Uchaguzi wa urais wa mwaka huu nchini Tanzania umeweka historia mpya baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo INEC kuidhinisha rasmi jumla ya wagombea 17. Idadi hii ni kubwa zaidi ikilinganishwa na ile ya mwaka 2020 ambapo wagombea 15 pekee walijitokeza. Hata hivyo, pamoja na ongezeko hili, wachambuzi wa siasa wanasema kuwa uchaguzi wa mwaka huu huenda ukakosa ushindani mkali kutokana na kutoshiriki kwa vyama viwili vikuu vya upinzani, Chadema na ACT Wazalendo. Chadema kilitangaza mapema kwamba hakitashiriki uchaguzi huo, kikisisitiza umuhimu wa marekebisho ya mfumo wa uchaguzi kabla ya kushiriki, wakidai mazingira yaliyopo hayatoi nafasi ya uchaguzi huru na wa haki. Kwa upande wake, ACT Wazalendo hakina mgombea baada ya jina la aliyependekezwa Luhaga Mpina kuondolewa kwenye kinyang'anyiro kutokana na sababu za kisheria kufuatia pingamizi lililotolewa na mwanachama wa chama hicho Monalisa Ndala. Licha ya hali hiyo, orodha ya wagombea waliothibitishwa na tume inabeba sura ya vyama mbalimbali vya siasa, wakijumuisha majina mapya na ya zamani katika medani ya kisiasa. Hata hivyo, hali hii inaleta picha ya uchaguzi wa kipekee ambapo idadi ya wagombea imeongezeka, lakini ushindani wa kweli unatarajiwa kupunguka kutokana na pengo lililoachwa na vyama vikubwa vya upinzani. Wengi wanahoji iwapo uchaguzi huu utakuwa kipimo sahihi cha demokrasia na uwakilishi wa wananchi au kama utatafsiriwa kama uchaguzi usio na changamoto kubwa kwa chama tawala.